Takriban watoto 13,000 kati ya watoto 193,000 wanaozaliwa kabla ya muda wao kufika kila mwaka nchini hufariki. Tessi Mudavadi, mkewe waziri kiongozi Musalia Mudavadi, kwa sasa anatoa wito wa juhudi za pamoja kutoka kwa wadau katika sekta ya afya ya uzazi ili kuhakikisha mtindo huo wa kuogofya unashughulikiwa. Tessi alizungumza alipokuwa akisambaza vifaa vya kukuza watoto waliozaliwa kabla ya muda wao kutimia na vifaa vingine katika kaunti nne za magharibi mwa Kenya ambazo ni Kakamega, Vihiga, Bungoma na Busia.
Kaunti nne za eneo la magharibi mwa Kenya, Kakamega, Busia, Bungoma na Vihiga, zilibahatika leo kupata vifaa maalum vya kuwakuza na kuwalinda watoto wanaozaliwa kabla ya muda wao kufika.
Today, as we launch Okoa Malaika, which is a preterm aid program and is a partnership between the Mudavadi Memorial Foundation Trust Fund and Ushiriki Wema, we shall be distributing infant incubators, incublankets, footprints, which shall be donated to Bungoma, Busia, Kakamega, Vihiga County Referral Hospitals, and of course where we are here at Itando.
And this equipment targeting the infant and the newborn, the incubators, the warmers, Your Excellency, itatusaidia sana kama kaunti ya Vihiga, kama sehemu hii ya Western na Kenya kwa ujumla, kuhakikisha kwamba tunatekeleza majukumu ya kuhakikisha kwamba watoto wetu wanaweza kuzaliwa na wanaweza kukua kwa ile hali ambayo watakuwa na njia njema ya afya.
Takriban watoto 193,000 huzaliwa nchini Kenya kila mwaka kabla ya muda wao kufika, huku 13,000 wakiaga dunia kwa sababu ya ukosefu wa vifaa hivyo.
With the appropriate medical equipment and support measures in place, preterm babies do make a full recovery and thrive as human beings.
Hata mimi mwenyewe naongea, nilipoteza mtoto aina hiyo 6 months kwa sababu hii haikukua. But now I can see during this time umechukua jukumu, na hii ndio Mungu ametumia wewe kukuja kuokoa watoto wetu katika Kenya mzima.
Kwa sababu tunajua kwamba watoto wengi wanakufa mapema. Na wanakufa mapema because wamezaliwa kabla siku hazijafika. Lakini kulingana na zawadi ambayo imetuletea, tunajua kwamba watoto wengi wetu wataweza kuishi.
Wanawake pia walihimizwa kujisajili katika mpango wa Linda Mama unaofadhiliwa na serikali ili kuhakikisha wanawake wanajifungua watoto hospitalini bila malipo.
Make sure you register with Linda Mama. Hii mambo ya kila saa kuitisha pesa ya harambee ndio upatiwe mtoto iliisha. Government of His Excellency William Ruto has taken all measures to make sure that our mothers give birth in dignity.
Achola Simon, Darubini Wikendi kutoka.